Hujambo na karibu sana katika Yanga TV, kioo cha wananchi, ambako tunakuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga, ikiwa maandalizi ya timu hiyo kuelekea mchezo wa ligi kuu Vodacom dhidi ya Mbao FC ya Mwanza, pia maandalizi ya timu ya vijana kuelekea michuano mbalimbali watakayoshiriki. Ikielekea katika mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC juma lijalo, kikosi cha Yanga Jumatano hii kilipanga kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Pan African, lakini mchezo huo haukufanyika kutokana na mvua zilikuwa zikinyesha jijini Dar es Salaam. Bila ya kocha Mwinyi Zahera na baadhi ya wachezaji wa Yanga waliopo katika Taifa Stars, kikosi cha Yanga kiliwasili mapema kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tayari kwa mchezo huo, lakini hali ya uwanja haikuwa rafiki kuweza kuruhusu mchezo huo kupigwa. Maji yalijaa uwanjani na mpira haukuweza kudunda wala kutambaa katika baadhi ya maeneo. Ndipo makubaliano ya maofisa timu zote wakaamua kuahirisha mchezo huo wa kirafiki.
Kweli tulipanga kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Pan Africa siku ya Jumatano, lakini hali ya hewa haikuruhusu kwa sababu uwanja ulijaa maji, na kwa mujibu wa sheria ni kwamba kama mpira hauwezi kutambaa maana yake mechi haiwezi kuchezwa. Kwa hiyo mechi yetu ikawa imeahirishwa na sasa tunasubiri maelekezo ya benchi la ufundi wanasemaje, kwa sababu mwalimu amekwisha rejea na tayari amekwisha elezwa kwamba ile plani yetu ya mechi ya pili imeahirishwa, lakini tunaamini kwamba maandalizi yataendelea vizuri kwa kuwa timu inapofika Mwanza itaanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Mbao, na hatutarajii kwamba tutakuwa na mchezo wote mwingine wa kirafiki kwa sababu wachezaji wetu unajua wengi wametoka injury na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawapima kwenye mechi ya kirafiki alafu tena ikawa matatizo kunaelekea kwenye mechi mbili ngumu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwalimu atafuta alternative nyingine, yeye na benchi lake la ufundi pamoja na kamati ya ufundi watajadiliana ili kuhakikisha kwamba wanapata kitu ambacho kitaweka fiti wachezaji katika kipindi hiki kuelekea katika mchezo dhidi ya Mbao siku ya Jumanne na mchezo wetu wa tarehe 27 dhidi ya Pyramids pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Bumbuli pia amezungumzia mchezo ujao wa Yanga dhidi ya Mbao FC ambao utachezwa ugenini kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, akitamba timu yake kupata ushindi ugenini.
Tunawaheshimu sana Mbao na ni timu ambayo imekuwa inatusumbua sana hasa inapokuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini matokeo ya mwaka jana yaendelee kuwapa faraja kwamba mwaka jana tena tulitoka na pointi 3 mbele ya Mbao. Kwa hiyo tunaamini kwamba ule ubabe ambao tumeshaanza kuumaliza. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi sana, kikosi kiko imara na tuna hakika kwamba tunahitaji pointi 3 kutoka kwa Mbao na timu yoyote ile sasa hivi ambayo tutakutana nayo mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki kwamba sisi kama uongozi dhamira yetu ni kutwaa taji la ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kusonga mbele kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Mbao wasihofie sana, waje uwanjani kwa wingi CCM Kirumba, waishangilie timu yao, na ninaamini kwamba chochote kile ambacho tumekifanya uongozi kuanzia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunazipata hizo pointi 3 na sidhani kama tutazikosa.
Yanga pia imetamba kuitumia vizuri wiki moja maandalizi jijini Mwanza kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wania kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Pyramids ya kule nchini Misri utakaopigwa Oktoba 27 huko huko jijini Mwanza. Katika mchezo huo Yanga sasa itakuwa na haki ya kuwatumia nyota wake David Molinga DM kutoka DRC na Mustafa Suleiman wa Burundi, ambao awali hawakuwa na kibali cha kucheza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wa Pyramid, kwa kweli kikosi nadhani kimekamilika. Tumekwisha wasiliana na CAF na kwa uzuri ni kwamba TFF walitusupport katika kufanya mawasiliano na CAF juu ya wachezaji wetu David Molinga na Mustafa Suleiman kuhusu vibali vyao. Kwa hiyo majibu ya awali ya CAF ilikuwa kwamba wale wachezaji walikuwa eligible kucheza kuanzia raundi hii. Kwa maana kwamba tulikuwa tunakwenda kwenye kombe la klabu bingwa hatua ya makundi, walikuwa eligible kucheza. Maana yake tumetoka kule tumeingia huku, kwa hiyo wako eligible kucheza, isipokuwa hatujapata ile confirmation rasmi ya CAF kutuambia kwamba hawa watu wako tayari kucheza. Lakini barua ya awali imeeleza kwamba wale wachezaji walikuwa eligible kucheza na tunaweza tukawatumia, ingawa sasa mpaka sasa tupate ile barua rasmi ambayo inatueleza hivyo, ndio tunaweza kuwa na matumaini ya kusema kwamba kweli watacheza. Ila mpaka sasa hivi 90% wachezaji hawa tunaweza kuwatumia kwenye mchezo huu.
Timu za vijana za Yanga zimeendelea na mazoezi yake kwenye viwanja vya Fire kuelekea ligi ya vijana itakayoanza Oktoba 26 ya mwaka huu sambamba na ligi kuu ya wanawake. Kocha msaidizi wa timu ya vijana yaani under 17 na under 20 Anton Chibasa anaweka wazi ya kwamba kwa sasa vikosi vyake vipo tayari kwa mapambano.
Under 17 mashindano yao yanaanza tarehe 26 mwezi huu na tuko kwenye maandalizi. Nafikiri timu inaanza kuonesha mwelekeo kuandaa vijana kwa ajili ya mapambano ya ligi hiyo ya vijana itakayoanza suni tarehe 26. Vijana wanaitikia, wanaonesha na inatupa mwanga sisi kama walimu. Tunaamini tutafanya vizuri japo ni mashindano mapya katika mashindano yetu ya vijana, lakini wanaonesha kwamba wako tayari na nafikiri tutapambana vizuri na wataonesha kitu ambacho wanastahili kukionesha.
Vijana walio chini ya kocha Chibasa anayemsaidia Saidi Maulid SMG ambaye yupo masomoni kwa sasa, na wanatamba kuwa tayari kwa ligi hiyo ya vijana.
Toka tumeanza mazoezi na mwalimu wetu tunajiandaa vizuri na tuna hakika tutafanya vizuri katika mashindano hayo, kwani wachezaji wote wana morali mkubwa kuelekea kwenye mashindano hayo. Na kikubwa wachezaji wetu wanajaribu kumsikiliza mwalimu kile anachoelekeza toka mwanzo wa mazoezi mpaka mwisho tunamaliza. Hicho ndio tunachojivunia na tuna hakika wa kufanya vizuri katika mashindano hayo tunaenda kushiriki.
Wachezaji wote tuko vizuri na imani tufanye mazoezi kwa kuangalia maticha wanachotaka. Naamini kwa combine tunayoifanya tutafanya vizuri na tutapata ubingwa.
Ndoto ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu, na vijana hawa nao wana ndoto zao za kufika mbali.
Kwa mimi ndoto zangu kucheza timu kubwa na kuitumikia timu yangu ya taifa, na vile vile kwa hapa Tanzania mchezaji ninayempenda ni Shomari Kapombe, kwa nje ya nchi nampenda sana Kyle Walker.
Katika maisha yangu naomba nije timu kubwa, nitimize malengo ya timu kubwa, na ndoto zangu kubwa zaidi nije timu ya taifa, nitumikie timu ya taifa. Katika mchezaji ninayemkubali na kumuiga yeye Mbwana Hamisi Kibacha, na mbele ni Thomas Balde.
Kwanza ndoto zangu nahitaji nichezee Ulaya, nahitaji kwanza nipate CV ya hapa, nahitaji nichezee timu kubwa, nahitaji nitoke hapa timu B niweze kwenda timu kubwa ya Yanga, na ndoto yangu kubwa nahitaji niende nje. Mtu ambaye ananivutia ni Makambo, ananivutia jinsi anavyocheza na performance yake ni nzuri, na mimi nahitaji niwe nacheza kama yeye ili niweze kufika mbali.
Leo tupo katika tawi la Yanga Manzese. Hawa jamaa kauli mbiu yao ni ukinuna uwe na sababu. Wao wanapatikana jirani tu kidogo na Manzese Darajani jijini Dar es Salaam.
Oh, oh. Hey, hey. Pru Tekenya, Pru Tekenya, Pru Tekenya, Pru Tekenya, Pru Tekenya. Kupenda Yanga, Pru Tekenya. Oh, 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 Yanga hiyo. Oh, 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 Yanga oh. Oh, oh. Hey, hey. Oh, oh. Hey, hey. Oh, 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 mabingwa oh. Oh, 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 wa kimataifa. Oh, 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 mabingwa oh. Oh, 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 wa kimataifa.
Baadhi ya wanachama wa tawi hilo hapa wanatamba jinsi Yanga itakavyoweza kuiadabisha Mbao FC katika mchezo wa ligi kuu Vodacom juma lijalo.
Kuelekea katika mchezo wetu na Mbao FC, niwaambie wana Yanga, tunakwenda Mwanza kupata ushindi. Tunakwenda Mwanza kupata point 3, na baada hapo tunasubiri kuelekea katika mchezo wetu na Pyramid uwanja wa Mwanza na ujua, na mwiko tushauvunja. Nadhani msimu uliopita tushamfunga Mbao, tumezifunga timu zote za nyanda za juu. Kwa hiyo wana Yanga wa Mwanza, wa Shinyanga, wa Dodoma, wote tukutane pale Mwanza kwa ajili ya kumwadhibu Mbao FC. Sisi kama tawi la Manzese, utaratibu wetu wa kutoa gari kwa ajili ya kuisupport timu yetu kila iendapo. Na utaratibu huu hatujaanza leo, toka enzi ya wenye viti wa nyuma, huwa tunatoa gari kwa ajili ya kwenda kusupport mikoa yote.
Na mpaka nchi jirani tushakwenda kutoa gari, tushatoa gari kwa ajili ya kwenda kusupport. Si mikoani tu, hata nchi hizi nchi jirani huwa tunatoa gari. Niwaambie wana Yanga, tunakwenda kuchukua pointi 3 hiyo siku tunapocheza na Mwarabu. Mwarabu nani bwana? Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sio wao tu, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans tunaenda kumfunga Mwarabu pale Mwanza.
Kuelekea kwenye mchezo wetu na Mbao FC, mimi nasema Mbao kishafungwa. Mbao kishafungwa kuanzia sasa. Kwa sababu Yanga sasa hivi tuko kivingine, japokuwa watu wanatuangalia katika vioo vingine, lakini sisi tuko kivingine na tuna timu nzuri, timu bora yenye wachezaji wazuri wa kimataifa. Kilichokuwa ni kitu kidogo tu watu walikuwa hawajaelewana, lakini naamini kuanzia kwenye mechi ambao watu wataiona Yanga ile yenyewe waliokuwa wanahitaji. Ninachojivunia katika kikosi cha Yanga, kwanza naamini kwa imeanzia nyuma mpaka mbele, kikosi kizima kimekamilika. Kulikuwa tuna combination ndogo ndio ambayo ilikuwa inasumbua sumbua, na sasa hivi naamini kocha na uongozi wameshaweka mambo yamekaa vizuri na wachezaji wako vizuri, na nimeangalia hata mechi ya friend, mechi ya juzi na nimefurahi, watu wanapiga curve zinaenda vizuri, magoli mazuri ya David Mulinga, walikuwa wanamuita Chibonge lakini sasa hivi watamuita Kibonge mwepesi. Naamini kabisa mechi na Mbao atoboi. Yaani Mbao atoboi kabisa katika mchezo wa kesho kutwa. Mpira ni mchezo wa wazi na Piramidi ni wazuri kwa kuangalia kwenye mitandao. Hatujawaona tukiwa tunacheza nao, lakini mimi naamini kwa timu ya Yanga Tanzania inapocheza Tanzania na timu yoyote kutoka nje, Yanga inashindaga tu. Na naamini hata hao Piramidi, yani watoke huko wanakotoka, wafanye wanalofanya, wanafungwa Tanzania na wanafungwa Mwanza. Yaani hilo ni uhakika na 100% ya hili naloliongea. Mwana matokeo mengine taangalia baadaye, lakini kufungwa ni lazima wafungwe.
Nachosema dawa yake ambao, dawa ambao si msumeno mzee. Dawa ambao ni msumano. Msumeno tunamchinja vizuri tu, tunachana ambao kama masiara vile watu wanashuhudia. Watu wanasema si historia, historia, historia nini bana? Historia siku cha kupita. Tupo na kitu cha sasa hivi sasa hivi. Mbao anakaa pale Mwanza. 2-2.
Mbao ajiandae, na kujiandaa kwake ajiandae kwa goli 4 au 5. Yani tumemkosa kosa goli 5. Nategemea sana mastweka wangu pale Makame, namtegemea Mulinga, wote najua watafanya kazi nzuri. Na tunashinda. Ila nawaambiaje, hawa manyoya hawa. Hawa manyoya na hela yao ya Mwarabu. Hii hela ya msaada itakuja itakwisha hii hela. Alafu wenyewe watajua nini. Alafu Yanga wanaijua miaka mingi. Wenyewe Yanga wanajua. Nao Waarabu hao Mwanza kule tutaenda kuwafanya Mwanza. Mungu mwenyewe ndo anajua, sio mimi, kwa sababu mimi binadamu.
Yanga oye!
Oe.
Yanga oye!
Oe.
Ushindi lazima.
Lazima.
Napenda kuhakikishia washabiki na wapenzi wa Yanga, msiwe na wasiwasi, msiwe na hofu wala msiwe na papara. Kumfunga Mbao kwetu ni kawaida. Labda ambao walikuwa wanatusumbua kwa sababu tulikuwa tunaenda na msumeno. Sasa hivi tumenunua Chelsea. David Molinga Chelsea. Sijui kama kuna Chelsea inashindwa mti gani. Mbao gani jamani inashindwa Chelsea? Tutaikata, tutaiteketeza, tutailanda, tutaitia misumari, tutaisulubu. Yanga oye!
Rai yangu kwanza kwa mashabiki wote wa Yanga, tusisikilize propaganda za kina Haji Manara, hilo la kwanza, kwa sababu wao timu hawana. Wamecheza mechi kubwa za kimataifa za kirafiki, mwisho wa siku wamoja kupigwa goli moja hapa wametoka. Sisi tumecheza mechi za kawaida tu, lakini mpaka leo bado tunawakilisha nchi. Kwa hiyo tunawaambia watu wa Tanzania wote, sio Yanga tu, wa Tanzania wote, kwa sababu Yanga ndio timu ya wananchi. Tuje kuangalia Mwarabu anavyokufa Kirumba. Huyo mbao mimi simpigii mahesabu kwa sababu kasakufa kitambo tu.
Kwa mechi ya Mwarabu bora tulivyopeleka Mwanza, kwa sababu tungechezea hapa wao jamaa wangetuvuruga sana. Lakini Mwanza kule Mwarabu hawezi kutoka, kwa sababu mazingira yote ya uwanja sisi tunayajua, na kule tuna watu wengi ambao wanaojua vizuri uwanja. Kwa Mwarabu tutampiga tu kama kawaida.
Na uhakika kabisa ambao hatumwachi. Tunampiga goli 5 au 4. Hawa wanyama hao hawataongea yani. Kwa vile hapa mtaani hatuna raha kwa ajili ya wanyama tu yani. Shelo lakini hatuna raha hapa mtaani. Lazima Mwarabu hapa afe tu. Na 100 kwa 100 Mwarabu lazima tupige goli 3.
Mbao kwanza mpaka sasa hivi kashafungwa mpaka dakika hii. Na yani tunachoenda kule tunaenda kukamilisha tu ratiba, tunamfunga na hata huyo Mwarabu akija vile vile Mwanza atoki. Kwa hiyo sisi tunasema ni ushindi, wanayanga tusiwe na wasiwasi, tuandae tu kufurahia, tunamfunga Mwarabu pamoja na Mbao.
Yaani Mbao Mwanza sasa hivi hatoki. Yaani ndo kachezea tatu. Yaani mimi na forward wangu namwamini anaitwa David Molinga aka Falcao, lazima atie mbili. Yaani lazima. Yaani na uhakika. Cha pili, Waarabu hawa. Hivi hujui kwa nini tumepeleka mechi Mwanza? Yaani shughuli yake ishaisha. Yaani pale Mwanza Mwarabu katoka pale 4. Yaani kama muamini nyinyi, mechi kisha njoeni tena hapa. Mimi nipo Mbambanga mtu mbaya. Mwarabu atoki pale 4. Tumepeleka Mwanza na akili yetu, mechi upeleka Mwanza. Hapa tulogaloga sana hawa. Hapa tulogaloga. Lakini sasa hivi Mwanza kule huyu Mwarabu atoki. Nimempa jina anaitwa Simon Msuva. Maana mezini kocha anamjua huyu Simon Msuva, na kwa kuipenda Yanga. Anaitwa Simon Msuva.
Utani ni sehemu ya ushabiki wa soka, na katika tawi hili la Manzese, wakati wa mahojiano na wanachama hao wa Yanga walijitokeza mashabiki wa Simba na hali ilikuwa hivi.
Hilo kwenu hakuna video
Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo, sawa?
Kwenu hamna video.
Mtulie kama mnaangalia picha, tulieni hivyo hivyo.
Shabiki wetu wa leo hii ni Zahata Mshangama. Huyu anaishabikia Yanga kwa miaka 30 hivi sasa, akiwa bado na nguvu zake. Yeye ni mlezi wa tawi la Manzese, ambapo hutumia muda wake kidogo kuwatembelea na kuwapa mawili matatu wanachama wa tawi hilo.
Miaka nilofurahi, miaka nilokuwa naye miaka 30 niko Yanga. Lakini nimefurahi Yanga, nakumbuka kuwa alimuadhibu Msimbazi muda miaka 5, yakiingia uwanjani anakula goli 5. Sasa ikabidi Simba ilipokuja kugeuka, tulikuwa na kiongozi wetu alikuwa anaitwa Mangara. Tukaja tukamfukuza. Kuja kumfukuza, ambao wakati huo sie ndo tulipangiwa tucheze na Simba. Ikabidi yule kiongozi alivyoondoka, akaondoka na wachezaji wake ambao wale wa maarufu aliwasajili. Ikabidi kwa kuwa ni lazima tuingie uwanjani tucheze na Simba, hatukuweza kukataa. Ikabidi tumechukua chukua ambao wanajua mpira, wasiojua, tumeingia uwanjani, ndo ile Simba akatufunga goli 6, ambao ndo siku ambao nilihudhunika mno. Nilitamani dunia ipasuke niingie, lakini kuondoka ndo hivyo, nimeondoka machela ndo hivyo hivyo, japo kwa mguu, lakini machela, kufungwa ni kubaya bwana. Basi ikawa tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea mpaka tukaja hapa karibuni, nikawa nikaibuka. Ikabidi nikachukua ubingwa mara 3. Nikiingia uwanjani, ikifika siku mimi nachukua kombe, ikifika siku nachukua kombe, muda miaka 3. Nikawa mie furaha tupu. Tumeelewana. Sasa ilipokuja viongozi tena wengine ndio hivyo tena. Hata ikiwa goli sila yake anaambiwa goli hilo kashinda Simba. Tunaweza. Refa kamua, tufanye nini? Refa kamua. Yanga ikifunga goli anaambiwa overside. Sasa kwa kuwa yule ni refa na nini, hatuna ubishi, ikabidi wanapeta, wanakwenda ya ukweli ya uongo wanapeta, lakini wache wapete. Kuna siku na sisi tutapeta, na mwaka huu tutapeta, na uhakika ubingwa tunachukua, na uhakika tunachukua ubingwa, tunaurudisha Jangwani.
Safari yetu hii leo inaishia kwa simulizi ya beki wa zamani wa Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya, ambaye katika miaka ya nyuma amewahi pia kuichezea upande wa pili. Malima hapa anaweka wazi mapenzi yake kwa Yanga yalivyomkosanisha na kocha wake wakati akicheza kwa upande wa watani wa jadi.
Nakumbuka ujue kipindi kile niko Yanga Afrika, kuna gemu moja tulicheza Taifa hapa na Simba. Ile gemu Yanga ilikuwa imeingia kwenye mgogoro mmoja mkubwa sana, wakawa wamefukuza karibia robo tatu ya wachezaji wote. Sasa wakawa wamepandisha vijana ambao walikuja kujulikana kama Yanga Yoso. Nakumbuka ile game tumeenda uwanja wa Taifa, shamba la bibi kipindi hicho.
Watu wa Yanga walisusa kwenda uwanjani kwa kujua tunaweza tukapigwa goli 5 au 6. Maanake ujue vijana wengi walikuwa ni wadogo wadogo, tofautisha na Simba. Simba walikuwa ni wachezaji wakubwa wenye experience. Basi ile game nakumbuka tumeingia pale shamba la bibi, ile game tulipambana mpaka mwisho wa siku tumetoa draw ya bila bila, hamna mtu ambaye aliamini yani. Maana Simba wenyewe nakumbuka ile game baada ya filimbi tu kupilizwa walianza kulaumiana sana. Kwa nini mmeshindwa kuwafunga watoto wadogo kama hawa? Je, kingekuwepo kile kikosi kilichofukuzwa ingekuwaje? Na game nyingine nakumbuka kipindi niko maana mimi nimecheza Yanga muda mrefu kidogo. Alafu baadaye nikaenda Simba Sport Club. Kipindi inaingia Simba, game ya kwanza nakumbuka nilipangwa, nilicheza nani center back pale upande wa Simba. Ile game tulishinda goli 2-0. Goli alifunga Steven Mapunda Garincha. Game ya pili kutokana na maandalizi yalikuwa ya kusuasua sana kwa upande wa Simba. Sasa mimi kwa kuwa na uzoefu na hizi mechi nikawaambia kabisa viongozi wa Simba na mwalimu alikuwa King Kibade, nikawaambia mimi siwezi nikacheza hii game. Maanake kutokana na maandalizi nilivyoyaona ya kusuasua, hii game hatuwezi tukaifunga tena Yanga Afrika. Sasa ujue ulitokea mtafaruku kidogo yani. King ikabidi anilazimishe, mimi nikakataa, akaongea na viongozi, mimi msimamo wangu ukawa ule ule wa kutokucheza ile game. Sasa ujue paka tunakwenda uwanjani kipindi hicho, ujue tunakaa wachezaji wote pale kwenye benchi. Mimi nilikuwa nimevaa tu nguo za kawaida. Sasa nakumbuka ile game wakati inaendelea, Yanga walipata goli la kwanza, wakapata goli la pili. Walipopata goli la pili, mimi ujue nilijisahau. Nikanyanyuka nikashangilia. Baada ya Yanga kupata lile goli. Benchi zima yani mpaka King Kibadeni ikabidi wote wanitolee macho yani. Sasa ujue nilikuwa kama vile natoka usingizini yani, niliona noma kweli yani. Ikabidi nijishtukie nikakaa. Basi King kile kitendo kilimuuzi sana, akanifukuza kwenye benchi pale. Akaniambia toka, angalia sasa mamluki kama haya, angalia sasa. Sisi tunacheza na Yanga, unashangilia magoli ya Yanga wakati wewe uko Simba. Basi ikabidi mimi taratibu nikajivuta nikatoka zangu nikaenda kukaa pembeni. Baada ya game ile kwisha, King akapeleka ripoti, nikawa nimetayarishiwa barua ya kufungiwa. Na kitu kingine ambacho nakikumbuka kwenye hizi mechi zetu, kuna game tulikuwa tunacheza CCM Kirumba. Tulicheza na Simba. Nakumbuka ile game ilikuwa ni game ya kukamiana sana. Tuliwafunga Simba goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Lunyamila, la pili nikafunga mimi. Ile game ujue Dua kipindi hicho alikuwa anatutesa sana. Sasa watu karibia timu nzima tulikuwa tumempania sana. Tukawa tumepeana majukumu yani. Maana nakumbuka kuna kipindi Kizota akaniambia bwana, kula sahani moja na Dua. Na kweli mimi dakika kama ya 30 na hivi, Dua nilienda naye juu, kurudi chini Dua alizimia karibia masaa 8 hivi, akawa amepelekwa Bugando. Maana paka game ile inakwisha tukaletewa taarifa pale hali ya Dua bado sio nzuri. Sasa wenzangu wanashangilia baada, maana tulikuwa tumemfunga Simba goli 2. Wenzangu sasa walishangilia, wanaenda disco nini. Mimi kutokana na kile kitendo cha Dua kuzimia masaa karibia 8, maana paka tuko guest kwenye saa 4 tunaambiwa Dua hali yake sio nzuri, mimi kilinikosesha raha kabisa, nikajua inawezekana Dua ndo akawa anaaga dunia. Lakini nashukuru Mungu kwenye saa 6 hivi zikaja taarifa kwamba Dua amezinduka. Na mimi ndo nikatoka pale nikawa nimeenda kuungana na wenzangu walikuwa wameenda, si unajua tena baada ya ushindi wameenda kujirusha. Na mimi sasa ndio kidogo nikapata afueni, nikawa nimeenda kujirusha masuala ya disco tena. Ndio vitu ninavyovikumbuka sana, siwezi nikavisahau katika maisha yangu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe, daima mbele, nyuma mwiko. Kufika hapo tunahitimisha kipindi cha Yanga TV juma hili, lakini usikose kuungana nasi juma lijalo. Kwa heri.